Kama mipango yako unataka kujenga nyumba ya vyumba vinne ambayo inakuwa na kila kitu ndani, lakini hiyo jengo unataka unyanyue bati refu zaidi kwenda juu, basi mimi ninakushauri achana na huo mpango, badala yake tengeneza nyumba ya namna hii hapa, kwa sababu utakuwa at least uonekane unamiliki ghorofa kuliko kuonekana unamiliki jengo ambalo linakuwa na vyumba vinne la chini la kawaida ambalo linakuwa na bati lililoenda juu. Hiyo ni sifa ya kijinga sana, kwa sababu haina tofauti na kusifiwa kula. Ya, iko hivyo. Hili jengo pia lina vyumba vinne vya kulala. Uzuri wa hili jengo ni kwamba kuna chumba kimoja maalum kiko juu, kwa maana ni ghorofa. Wewe mwenye nyumba unakuwa unaishi juu ghorofani. Bajeti inakuwa ni ile ile, zinafanana kwa sababu gharama ya jengo la kawaida na ukanyanyua bati zaidi kwenda juu na kujenga gharama ya jengo la vyumba vinne ambalo lilikuwa na ghorofa kama hivi, bajeti yake inalingana. Tena pengine huenda lile jengo ambalo lilikuwa na bati mnara, bati limeenda juu sana, likawa na gharama zaidi kuliko hili ambalo nimekuletea hapa. Hili jengo upana wake ni mita 15.7 na urefu ni mita 11.6. Unaweza kuona namna gani ambavyo kila kitu kimekuwa balanced kuhakikisha kwamba jengo haliwi kubwa sana kwa kula nafasi zaidi, ila litakuhitaji uwe na kiwanja at least kuanzia upana wa mita 20 na urefu wa mita 15. Sasa wewe uone sasa kwa namna gani sasa eneo lako lina ukubwa kwa kiasi hicho hapo, ili uweze kuona namna gani ambavyo inaweza kuwezekana kujenga jengo la namna hii hapa, sawa. Kiwanja kiwe na upana wa mita 20 na urefu mita 15. Kwa kama kitakuwa zaidi ya hapo, jengo linaweza likakupa nafasi zaidi. Kumbuka kadri kiwanja kinavyozidi kuwa kikubwa, ndipo ambapo jengo litazidi kukupa vitu vingi zaidi vizuri kuliko kawaida. Hapa kwenye hili jengo humu ndani kuna vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne vya kulala, vyumba viwili ni self na ni vikubwa sana. Naposema self kubwa sana, basi nielewe. Sawa, nisirudie rudie sana kwa sababu hii ninasisitiza. Lakini kuna vyumba vingine viwili ambavyo ni single single, navyo ni vikubwa sana. Sawa, hivi vyumba viwili ambavyo ni vya single single, vitanda vya 4 kwa 6 vinaingia viwili viwili. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani hili jengo linaweza likawa ni idadi ya watu wengi. Hili jengo lina sebule pamoja na dining ambayo ni ya wazi. Pia jiko liko wazi kutokea dining, kwa hiyo mtu anaweza kaona madikodiko yakiandaliwa hapo. Kwa hiyo kama una mpango wa kuweka vitu vya unyama unyama huko kwenye eneo la jiko, basi itakufaa sana. Na ukiangalia kuna store pia, na kwenye kila chumba ambacho ni self kina nafasi kubwa sana. Chumba cha chini ni self na chumba cha juu ni self. Sasa chumba cha juu self yake ndio kama ambavyo unaweza kuiona hapo inavyoonekana hapo. Inaonekana vizuri eh? Ya, kwa maana kwamba kuna chumba cha ngazi, baada ya hapo ni passage, tuingie ndani na chochote ni kikubwa tu, kila nafasi. Kutenganisha sehemu ya kuogea na vitu kama hivyo vyote vitafanyika humo. Lengo ni kuhakikisha kwamba jengo hili linakuwa sio kubwa sana, lakini pia lisikutumie gharama kubwa basi kutengeneza ghorofa. Kikubwa tu wewe umiliki ghorofa. Yaani isitumie gharama kubwa lakini upo ndani ya ghorofa. Na nikwambie tu ya kwamba kama utatumia tofali za blocks hapa zina jumla ya tofali 4,000 kamili. Na kama utatumia tofali za kuchoma hapa, andaa tofali 12,000 kukamilisha jengo la namna hii hapa. Idadi ya bati ni bati 190 na mbao za kenchi ni 300 kamili. Bati ni 190. Ukiweza kuangalia hapa kwa design ambayo tumeweza kukutengenezea hasa kwenye upande wa bati, gable roof zimetawala na hizi huwa zinapunguza idadi ya bati kwa asilimia fulani hivi. Unaweza kuona namna gani ambavyo jengo limekuwa ni simple ya na ni la kisasa pia. Kama ndoto zako ni kujenga nyumba ya vyumba vinne ya kawaida na bati lake ulifanye kuwa mnara kwenda juu, achana na hilo wazo. Hili wazo ni zuri kwa sababu watapaita gorofani, na ukiona jengo lako ni kubwa na limeweza kupewa jina la gorofa, hapo ni watu wanataka namna ya kukucheka, watu wanakutania. Ya wewe tu hujui, unaweza kuona ni sifa, lakini watu wanakutania kwa sababu jengo la kawaida likipewa hadhi ya gorofa, maana yake ni kwamba umelijenga katika kiwango cha hovyo na kitu ambacho kinakuwa sio imara, kwa sababu ikitokea changamoto ya matetemeko ya ardhi ni rahisi sana jengo lako kubomoka. Lakini pia unazikuta wewe mwenyewe familia yako ni watu wachache sana ambao mnaishi kwenye hilo jengo, lakini jengo lina uwezo wa kutunza popo 2,000. Wewe umekuwa umejenga nyumba kwa ajili ya familia au unakuwa umewajengea popo? Hilo linabakia kuwa swali lako, sawa. Hili jengo linaonekana ni zuri, haijalishi unaliangalia katika upande gani. Huo unaangalia katika upande wa nyuma, huo unaliangalia katika upande wa kushoto au kulia. Huku ni upande wa nyuma, linaonekana vizuri sana. Na ni kwa betu ya kwamba kwa wale ambao wanakuwa wakitaka kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziposti kwenye mitandao ya kijamii, nao pia tumewafikia na ni rahisi sana kutazama ramani hizo. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp, andika neno niunge kupitia namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp muda wowote. Sasa kama nimeisoma vibaya, basi unaweza ukaisoma mwenyewe hapo chini upande wa kulia hapo inaonekana vizuri eh? Ya, tuma neno niunge kwenye namba hiyo hapo kupitia WhatsApp. Usitume message ya kawaida kwa sababu message za kawaida huwa zinakuwa ni nyingi kidogo, kunakuwa kuna ugumu namna ya kuweza kuzichakata na kuzijibu pia inakuwa ni changamoto. Sawa, tuma message hiyo kwa WhatsApp. Baada ya hapo tutakupatia link na kupitia link hiyo basi utaenda kujiunga na WhatsApp channel yetu na itakuwa rahisi sana kwako kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia nikwambie tu ya kwamba hakikisha umetufollow mitandao ya kijamii Familia izidi kuwa kubwa sana. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.